Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekutana tena darasani katika kuelekezana na kufundishana baadhi ya vitu muhimu hususan katika elimu ya tiba. Na inshallah leo tutakwenda kugusa au kuangalia katika kitabu namba 3 katika vile vitabu vyenye namba, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 3, kama kinavyoonekana katika picha hapo. Hicho ndio kitabu tunachokwenda kukiangalia ndani yake, tukajifundishe jambo ambalo linaweza likawa ni msaada mkubwa katika familia zetu na katika jamii inayotuzunguka. Sasa leo bwana, tutakwenda kujifundisha mti mdogo sana, ila ni mti wenye cheo kikubwa katika jamii. Mti huu una majina mengi. Kuna wengine wanaita kivumbasi, wengine wanauita mwinula, wengine wanauita mfunguo, wengine wanaita kivumbua mambo, wengine hifadhi la mizimu, wengine mchawi hana akili. Yani una majina mengi. Sasa ukiwa wewe kama unaona vizuri hiyo picha, utakuwa umeshaufahamu huo mti ni wa aina gani huko kwenu, kulingana na kabila unalotokea, basi ni rahisi sana kuutambua mti huu. Miti hii ipo aina mbili. Kuna huu ni jike, alafu kuna mwingine dume, wenyewe huwa unakwenda juu zaidi kuliko hapo. Sasa leo tutazungumzia huu, alafu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kuelezana na faida za huo mti mwingine, lakini kazi zinafanana, nyingi zinafanana, ila huu ndo una nguvu zaidi na huu ndo unatumika zaidi. Haka ni kamti kadogo sana, lakini ni kamti ambako kanaheshimika na kana heshima kubwa katika jamii. Moja kati ya sifa za mti huu, pahala ulipoota, watu kama wanafanya usafi wa kukata majani au kuondosha nyasi katika majumba yao, ulipoota mti huu huwa hawaukati kabisa, kwa sababu ya matumizi yake na umuhimu wake. Ni mti wenye sifa nyingi na ni mti wenye una miujiza mingi. Waliosema huu mti ndio hifadhi la mizimu hawakukosea. Yaani kila aina ya mzimu unaojua wewe, wa kabila lolote, wa mahala popote, kwenye mti huu ni sehemu ya mizimu hiyo unaweza ukafanya kuipata. Unahitaji kuita mzimu wa aina yoyote, unaweza ukaenda kwenye mti huu ukafanya jambo lako, na wale mizimu wakaja wakakusikiliza na wakakutekelezea majambo yako. Kwa mti huu unatumika pande zote mbili. Washirikina wanautumia mti huu katika kufanya uharibifu, na waganga pia wanautumia katika kuwaponyesha watu. Moja kati ya sifa za mti huu washirikina ni kupesili kidogo. Huwa ni miongoni mwa zana zao za kwenda kufungua mlango wa kuzimu. Huwa wanachukua mti huu wanaukata, wanakwenda nao katika makaburi, wanafagia fagia, alafu kuna fimbo moja siwezi kuitaja hapa, maana nikitaja itakuwa biashara nyingine tena hiyo. Wakishafagia fagia pale kupitia mti huu, wachukua ile fimbo wanapiga juu ya kaburi. Kama ni maiti walimkusudia atatoka, na kama wanataka kuingia au kufungua mlango wa kuzimu, basi mlango utafunguka na wataweza kwenda kufanya mambo yao. Kama ni kwenda kuchukua vifaa vya kichawi walivyoviacha kule. Sababu moja kati ya sifa za washirikina, kuna wengine huwa vifaa vyao hususan kama vile nguo za kazi na vifaa vingine huwa wanavificha katika makaburi. Kwa wanafungua ule mlango, wanaviweka kule, baadaye wanafunga, wanaondoka. Kwa hiyo unaweza ukaishi na mshirikina nyumba moja, lakini usije ukagundua hata siku moja kwamba ana nguo za kichawi, labda zile makaniki, labda utayaona. Hapana. Kumbe wao wengine wanahifadhia mahala tofauti na nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya mti ambao unatumika katika kufanya zile funguo za kuzimu, na ndio maana ukaita mfunguo. Lakini pia una uwezo wa kumfungua mtu kifungo cha aina yoyote.
Sasa kivumbasi ni moja kati ya miti midogo midogo ambayo ina umbo dogo lakini ina faida nyingi na maajabu makubwa. Sasa moja kati ya sifa za mti huu takupitisha katika sifa chache sana. Huu mti una sifa nyingi sana. Ukimpata mtaalamu anayejua kuugeuza geuza, huu mti bwana una sifa nyingi kweli. Sasa moja kati ya sifa za mti huu ni kuwa na uwezo wa kuona uchawi mahala ulipowekwa katika eneo lako. Yaani kama unahitaji kujua mahala gani nyumbani kwako, unaweza kuwa umepanga au umejenga, lakini ukakuta nyumba yako inakuwa ina mauzauza mengi, majambo ya hayaishi, matatizo mengi, ukasema yawezekana wameshaniwekea uchawi. Kuna namna ya kuona uchawi kupitia mti huu. Lakini sifa nyingine, mti huu una uwezo wa kufungua ndoto au nguvu zako za asili, mfano majini, mizimu. Kwa wale wenye wanakuwa wana majini, yalikuwa yanazungumza, yalikuwa yanawapa habari, ghafla zikakoma zile habari, au mizimu zako zilikuwa zinakusaidia zamani katika labda mambo ya tiba au kukupa habari mbalimbali za matokeo tofauti tofauti yatakayokuja, ghafla ukashangaa zile ndoto zikakoma. Huu mti unaweza ukakufungulia hilo jambo. Nitakuja nikuelekeze vizuri. Pia huu mti una uwezo wa kurudisha uke uliolegea kwa wanawake, hususani mwanamke analegea maumbile yake asili kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya uzazi. Mwanamke anapozaa au anapojifungua, maumbile yake ya kike huwa yanatanuka. Yanapotanuka, kwanza anampunguzia yeye mwenyewe radha atakaposhiriki tendo la ndoa, lakini pia hata yule mshirika wake anayeshiriki naye huwa haipati ladha vizuri kutokana na maumbile ya huyo mwanamke anakuwa imetanuka. Ina maana ile frictional au msuguano unakuwa mdogo. Kwa hiyo kuna ulazima wa mtu kurudisha maumbile yake. Kupitia mti huu unaweza ukarudisha. Lakini pia sababu nyingine ni mtu kutumika sana. Mwanamke akiwa anatumika sana na wanaume, mara huyu mara huyu mara huyu, pia inaweza ikasababisha maumbile yake yakalegea. Pia huu mti ni simu ya kuzimu. Nitakuja nikuelekeze wanapigaje simu washirikina au waganga kuwasiliana na mchawi au mganga mwenzake aliyeko mbali. Wanatumia mti huu, utashangaa sana, una miujiza mingi. Pia mti huu una uwezo wa kufungua kizazi cha mwanamke kilichofungwa. Lakini vile vile una uwezo wa kuzima uchawi katika mwili. Mti huu una uwezo wa kumtibu mtu aliyeanguka chooni au mtoto mwenye degedege. Mtoto mwenye degedege, ule ugonjwa wa kitoto ule. Pia mti huu una uwezo wa kuvuta wateja katika biashara. Una uwezo wa kuondoa uchawi au majini katika mwili. Mti huu pia una uwezo wa kuondoa vitu vibaya ndani ya nyumba, kwa mfano kama vile misukule, majini, vibwengo, vizuka, vinyamkela na vingine. Kupitia mti huu tutakuja kujifundisha hapa hapa. Mti huu pia una uwezo wa kung'arisha na kurudisha nyota yako iliyoibiwa. Kama nyota yako imepigwa giza au imechafuliwa, una uwezo wa kuing'arisha kupitia mti huu. Na kama imeshaibiwa inatumika na mtu mwingine, una uwezo wa kuiondosha kule na ikarudi kwako na maisha yakaendelea. Ni kupitia mti huu wa kivumbasi. Mti huu pia una uwezo wa kutibu tatizo la kukakamaa kwa viungo. Unakuta mtu viungo vimekaza, akijitahidi kutembea unasikia paka vinapiga kelele. Basi kupitia mti huu unaweza ukajitibu tatizo hilo. Pia una uwezo wa kuongeza nguvu za kiume mti huu, na ni mujarabu kweli kweli. Mti huu pia unaweza kutumika kama huduma ya kwanza kwa magonjwa yote yanayotokana na ushirikina, kama first aid. First aid, huduma ya kwanza. Unapotaka kumtibu mtu labda amekuja hujui ni tatizo ni nini, basi mti huu unaweza ukatumika kama first aid kwanza. Pia ni mvuto, mti huu unaweza kupata mvuto wa kupata riziki. Sasa yapo mambo mengi sana tutakuja kujifundisha, lakini inshallah nikakupitisha katika faida chache ambazo tunaweza tukajaliwa kuzieleza leo. Kumbuka somo hili linatoka katika kitabu namba 3 kile cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Tukianza na faida mojawapo katika nyingi ni kuona uchawi mahala ulipowekwa katika eneo lako, labda ni katika biashara yako. Unaweza ukakuta biashara zikwenda vizuri, ghafla zikasimama, kumbe watu washakuzikia kitu pale katika biashara. Sasa unataka uone uchawi umewekwa sehemu gani, au ni nyumbani mambo ya hayaendi vizuri, Mauzauza yamezidi kuwa mengi, kumbe watu waishaweka vibongo vyao pale. Sasa ukitaka kuona uchawi unafanyeje? Unachotakiwa cha kufanya, utachukua majani ya mti huu wa kivumbasi. Pia utakwenda kutafuta na majani ya kisamvu mpira, na kisamvu mpira nimeshakieleza, au mti wa muhogo nimeshaueleza, klipu zake ni za nyuma, ni za muda mrefu kidogo. Ukizihitaji wewe andika tu faida za mti wa muhogo, zitakuja hizo klipu, utazisikiza vizuri. Ni moja kati ya mti wenye miujiza mingi na wenyewe. Sasa unatakiwa upate kile kisamvu mpira. Kisamvu mpira ni kile ambacho ni mti wa muhogo ambao huwa hautoi muhogo chini, ila wenyewe unatumika kama mboga tu. Watu wanakata, wanachuma yale majani, wanatumia kama mboga, ila ukiangalia huku chini hauoti muhogo wote. Ndio kisamvu mpira hicho kinachotakiwa kutumia majani yake. Vile vile utachukua na majani ya mti wa mbaazi. Pia ukitaka klipu za mti wa mbaazi nimeshazieleza katika chaneli hii hii, na ipo mpaka part 4. Yaani kuna part 1, part 2, part 3 mpaka part 4, mti wa mbaazi au mti mkuu. Lakini mti huu wa mbaazi sharti lake huo umevuka mwaka. Yaani baada ya kupandwa umeshamalizaga mwaka. Usio umepandwa mwaka huo huo na ukautumia mwaka huo huo. Ule mti mdogo, mara nyingi mti wa mbaazi mdogo huwa hauna nguvu. Sio kwamba hautibu, ila hauna nguvu katika kuleta matokeo unayotaka. Ila uliovuka mwaka ukakomaa ndio una nguvu zaidi. Baada ya kupata mti wa majani ya mti wa mbaazi aliovuka mwaka, yote majani aina tatu, majani ya kivumbasi, majani ya kisamvu mpira na majani ya mbaazi, yote kwa pamoja utayatwanga katika kinu, kisha yatie katika maji. Unatia katika maji ya kutosha, yanaweza kuwa labda lita 10 au lita 5. Baada ya hapo utachukua hayo maji yaliyochanganyikana hayo majani, baada ya kuvuruga vuruga vizuri, utamwagia mwagia katika eneo unalohitaji kuona uchawi kama umezikwa eneo hilo. Baada ya kumwagia mwagia eneo hilo ulilokusudia kuona uchawi, kisha sasa zoezi linalofuata utachukua majani ya kisamvu mpira kidogo na majani ya mbaazi tu, haya kivumbasi utayaacha. Kisha utayafikicha, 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 utayatwanga mpaka yatoe maji maji. Yakishatoa maji maji, usichanganye na maji yote, yatoe maji maji yenyewe. Kisha yale maji maji sasa ndio utatumia kupakaa usoni. Subhanallah. Ukishapakaa tu usoni pwa, unakuwa umefungua jicho la tatu, jicho lingine ambalo hujai kuliona wewe. Ulimwengu wa kichawi unaanza kuonekana sasa. Kwa hiyo ukishafungua hilo jicho la tatu au ulimwengu huu ambao ulikuwa huyaoni mambo, basi utashangaa, utaanza kuona baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havionekani na macho yako. Lakini mambo hayo yote uyafanye kwa nia. Kwanza ukusudie unataka kufanyeje, kwa ajili ya nini. Basi ukisha nawa hayo maji au ukapakaa maji maji hayo ya majani ya mbaazi na kisamvu mpira, utauangalia kama kuna kitu chochote kibaya kimevizikwa eneo lile, basi kitaonekana. Na ukisha kiona, ukitaka kukitoa, basi chukua yale maji ya mwanzo yale ambayo ulikuwa unamwagia mwagia eneo, yale ambayo yalimechanganyika majani ya kivumbasi, majani ya kisamvu mpira na majani ya mbaazi, mwagia, yamwagie, mwagia kile kitu chenye umekiona, kisha unaweza ukakiondosha na ukaenda ukakiangamiza. Kama unaweza ukakimwagia mafuta hata. Mafuta hata ni moja kati ya vitu rahisi vinavyobatilisha uchawi kwa haraka. Unaweza ukimwagia mafuta hata ukakiwasha na moto au vyovyote utakavyoona wewe, njia rahisi ya kukiondosha basi. Kwa hii ni moja kati ya njia rahisi ya kuweza kuona uchawi uliozikwa katika eneo lako. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sifa za mti huu wa kivumbasi au kivumbua mambo au mfunguo au mwinula. Wengine wanasema mchawi hana akili. Yote sawa, twende pamoja. Lakini sifa mojawapo ni kufungua ndoto. Kuna watu walikuwa wanaota vizuri, wanapata ndoto, majambo yao yanakwenda vizuri, lakini mwisho wa siku ile habari ikakoma.
Wakaacha kupata ndoto, maisha yakaenda ovyo ovyo, au mtu alikuwa na mizimu mizuri inamlinda, inamfanyia majambo yake, naye mwenyewe anafurahi. Kama kuna jambo lolote au tatizo lolote anapata kupitia ruhiyati, lakini ile habari ikaisha. Sasa ukitaka kurudisha hiyo nguvu yako ya asili au kufungua ndoto, basi moja kati ya dawa nyepesi unazoweza kuzitumia katika jambo hilo la kufungua nguvu zako za asili ni kutumia mchanganyiko wa majani ya kivumbasi na majani ya mkaratusi. Kivumbasi na mkaratusi. Huu mkaratusi una siri nyingi. Huu mkaratusi huu ukichanganya na magome ya mti wa mdalasini, na wenyewe pia unafanya kazi hii hii, ila hapa inatumika kivumbasi kwa sababu tuko kwenye kivumbasi. Lakini siku nitakapokuja kufundisha mdalasini nitakuelekeza jinsi ya kufungua nguvu zako za asili, lakini mkaratusi lazima uhusike kwa sababu huu ndio mti kama vile mti mama katika ishu za nguvu za asili. Kwa hiyo utachukua majani ya kivumbasi na majani ya mkaratusi. Ukishachukua majani hayo pamoja, kisha utayatwanga katika kinu. Twanga twanga vizuri katika kinu, kisha utayaanika katika kivuli, lakini katika kivuli au kwenye jua ambalo sio kali mpaka yakauke. Usianike kwenye jua kali, kwenye mwanga wa jua tu. Unaona, yakisha kauka, kisha utatumia mchanganyiko huo wa hayo majani kuchoma. Unachoma katika kitezo. Waislamu wanakijua kitezo, kile ambacho wanachomaga ubani na udi kipindi wanafanya fanya dua zao, kile ndio kinaitwa kitezo. Au kifuu cha nazi, kama hauna kitezo unatafuta kifuu cha nazi au bakuli au sufuria dogo, unatia mchanga ndani yake, unatia mkaa, unakuwa unachomea pale. Ukishachoma basi unakuwa unajifusha ule moshi wake, yaani unajifunika na shuka zito, alafu unakuwa unachoma ule moshi, unakuwa unakupiga katika mwili wako, na ni vizuri upunguze baadhi ya nguo. Basi fanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 tu, utashangaa ndani ya siku 3 mambo yatafunguka. Yupo bwana mmoja niliwahi kumuelekeza hii dawa. Nilikuwa sasa mimi nilikuwa na nguvu zangu, ni kwa hivi, ni kwa hivi, nikasema fanya hivi. Alifanyaga mara moja tu, wazee wakapanda kichwani na wakazungumza vitu vingi sana. Akashangaa, mbona nina miaka mingi sana hivi vitu vilikuwa havijawahi kutokea. Yaani kuna wakati unaweza ukafungwa nguvu zako lakini wewe hujui, kwa sababu mshirikina anapokutazama hivi anaijua nyota yako na anajua kabisa wewe una mizimu wazuri au wana nguvu hizi, ana uwezo wa kuja akawalimiti pale pale akawafunga na mambo ukawa hayaendi vizuri. Kwa hiyo bwana nilipomuelekezaga ilifunguka siku hiyo hiyo na mambo akapewa maelekezo mengine kwamba fanya nini, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Basi ikawa ndio mwanzo wa kuirudisha ile nguvu yake ya asili. Kwa hiyo jambo hilo tulifanya asubuhi na jioni kwa angalau kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, lakini ndani ya hizi siku 7 lazima jambo itakuwa ishafunguka hapa. Na hata likifunguka, mimi nakushauri ufanye ndani ya siku 3. Hata kama utafanya siku moja ikafunguka, basi fanya na siku ya pili na ya 3. Ukiona ndani ya siku 3 haijafunguka, basi endelea mpaka siku 7. Hakika ndoto zitafunguka. Kama ulikuwa upati ndoto utapata, lakini vile vile utaanza kupata maono katika ndoto na mizimu zako zitakuwa karibu na wewe na kukuhudumia. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sifa za mti huu. Lakini pia tatizo lingine linaloweza kusaidika na mti huu ni kurudisha uke uliolegea kama tulivyoelezeana pale mwanzo. Iwapo kama unahitaji kurudisha uke uliolegea, basi cha kufanya utachukua majani ya kivumbasi hayo yanaonekana, kisha utatwanga twanga mpaka yalainike. Kisha utachanganya na maji kidogo, kisha maji hayo utatumia kwa kunawia. Unakuwa unanawia sehemu za siri, unawia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini pia inapofika usiku utachukua pamba kidogo, kisha unachovya kwenye yale maji yako yenye mchanganyiko wa hayo majani, kisha unaweka sehemu za siri. Unavaa na chupi au unavaa na pedi. Kwa hiyo ile pamba inakuwa ina yale maji maji yanakuwa na fyonzo kupitia pamba ile, inasaidia kurudisha uke. Na hii kwa dada zangu naona nadhani ni faida kubwa sana, kwa sababu hakuna kitu kina faida zaidi kwa mwanaume kama atakapokutana na mwanamke ambaye maumbile yake hayajaharibika au hayajatanuka.
Mwanaume anafurahi zaidi anapokutana na mwanamke ambaye maumbile yake yako saizi nzuri, yeye mwenyewe akiingia anajiona kama yeye ndo ameanzisha au anafiti. Basi tumia ndugu yangu hii, dada yangu, mama yangu, huko uliko ukamfurahishe mwenzako. Kwa hiyo hii unaweza ukafanya hivyo. Hata wale wenye maji maji mengi, kama unaposhiriki tendo unakuta maji ni mengi, basi unaweza ukatumia njia hii pia ikakusaidia, inapunguza pia maji. Hiyo ni moja kati ya sifa za kivumbasi. Lakini sifa nyingine ya mti huu ni simu ya kuzimu. Sasa subhanallah, hii simu ya kuzimu ipoje kupitia mti huu? Kumbuka mwanzoni kule nilisema huu mti ndio hifadhi la mizimu. Kuna miti miwili, hii miti ni hifadhi la mizimu. Yaani tunaposema hifadhi la mizimu kwamba tunaamini mizimu mingi au asilimia kubwa ya mizimu eneo lile itakuwa inakaa. Yaani pale kuna uwezekano mkubwa wa wale mizimu kukaa pale na kufanya makazi yao. Sasa moja kati ya hizo miti miwili ni mmoja ni huu kivumbasi na mwingine ni mlangamia. Ule mti ambao huwa haulionekani shina, inakaa vikamba kamba tu, lakini kiasi chake ukikipata ni adimu, lakini kina thamani kubwa na kina maajabu mengi. Sasa ule mti na huu ni moja kati ya miti yenye inapendwa sana na mizimu ya asili. Sasa huu mti ni moja kati ya miti yenye inaaminika sana kwamba inahifadhi mizimu mingi. Sasa mti huu unaweza ukatumika kama chombo cha mawasiliano ya asili, hususan kutoa taarifa kwa mizimu na kupata jawabu unalolihitaji. Cha kufanya kama unahitaji labda mfano, sasa hapa tuchukulie mfano, labda kuna mtu labda anataka kwenda, labda anataka kutoka Tanzania kwenda Kenya au kwenda Uganda au Burundi au Rwanda au Zambia au Kongo au Malawi au Marekani au Uingereza au Canada, popote pale anapotaka kwenda, ila anataka akifika kule aishi vizuri, asipate matatizo, asiugueugue. Kuna nafasi mtu anaweza kaondoka sehemu akaenda sehemu, akifika kule anaanza kuugua. Inaaminika kwamba unaweza ukafika sehemu mizimu ya kule ikakukataa, ukaanza kupata maradhi badala ya kupata baraka. Au umeenda na biashara zako, ufika kule unaharibikiwa badala ya kupata faida, kumbe ni mizimu za kule au asili ya kule imekukataa. Sasa wataalamu wa miti wanawashauri sana, unapotaka kwenda sehemu, kama unaamini katika miti, basi fanya mawasiliano kwanza na mizimu za kule ili zikupokee vizuri, na wewe ukifika kule uishi vizuri, ufanye kilichokupeleka na urudi nyumbani ukiwa salama. Kwa huu mti unatumikaga katika jambo hilo, kwa wanaofahamu kuutumia katika jambo hili. Na mimi nakuelekeza wewe kuanzia leo na wewe ufahamu jambo hili linafanyikaga hivi. Sasa kama unataka kwenda sehemu fulani, unataka ukifika kule uishi vizuri, usipate matatizo, au labda unakwenda porini, unataka ukifika kule usizuliwe na mnyama yoyote, nyoka, sijui simba wasikutie madhara. Cha kufanya utakwenda mahali ambapo mti huu umeota, ukiwa huko nyumbani kwenu. Kwa ukifika pale kwenye ule mti ulioota wa kivumbasi, ila vizuri iwe majira ya jioni, ukiwa na udi zako hizi mbili, aina yoyote, ila udi ziwe nzuri zenye marashi mazuri. Udi zako mbili, kisha ukifika pale katika mti huo utawasha udi zako hizo kwa kuzitawanyisha. Ina maana mmoja unaweza ukaweka mashariki, mwingine ukaweka magharibi, yani zisikae sehemu moja, unawasha huku na huku. Kwa utachagua kama ni kusini na kaskazini, kusini na kaskazini sawa, au ni mashariki na magharibi sawa, utaziwasha. Unaona bwana, ukishaziwasha zile udi zako mbili kwa kuzitawanyisha, baada ya hapo utapiga magoti kwenye ule mti. Piga magoti kwa heshima na adabu. Basi anza kuzungumza kutokana na mahitaji yako unayoyataka.
Kuhusu usalama wako wa huko unakokwenda. Kwa hiyo unaweza ukaenda. Sasa hii ni kwa wanaoamini miti. Sasa tusielewane vibaya, maana najua hii channel inafuatiliwa na watu wa rika, yani wa imani tofauti. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wapagani. Naamini hicho kitu. Sasa kuna watu ambao hawaamini hivi vitu na sitaki kuwalazimisha. Hii tunawagusa watu wenye imani za miti, sababu miti inafanya kwa imani na dua pia zinafanya kwa imani. Kwa hiyo utaanza kuzungumza pale kwamba mimi ni fulani bini fulani, nimekuja hapa, naona bwana, nimekuja, lengo langu mimi nahitaji kusafiri kwenda sehemu fulani, nahitaji nipate usalama wenu. Nahitaji kwa baraka na nguvu alizoujalia mti huu, mizimu za mti huu zinisaidie kule nakokwenda, mimi nisipate mabalaa, nisipate matatizo, nisipate kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo utazungumza yale mahitaji yako unayohitaji. Ukishazungumza yote, basi ondoka kuelekea nyumbani. Unaondoka tu bila kugeuka nyuma nyuma, unakwenda muda mrefu tu, umbali mrefu kutoka eneo lile bila kutazama nyuma. Sasa nini kinatokea au faida yake nini? Ukishazungumza yale, ina maana ile mizimu ya pale inapata ile taarifa. Baada ya kupata ile taarifa yako kwamba unataka nini, yenyewe sasa inawasiliana mizimu ya kule unakokwenda wewe, kwamba bwana, kuna mtu mmoja anakuja, mwanetu huyo, mumwangalie, mumchunge, mumuhifadhi. Hata kama ni porini unataka uende, labda unataka usikutane na majoka yakakuzuru au masimba yakakuzuru, unataka uende na urudi salama, wewe kafanya hichi kitu, utakuja kunishukuru siku moja. Unaweza kukutana na simba, mkatazamana, mkaonana na mkaachana na asikutie ile chochote, sababu wewe tayari pale una hifadhi fulani, umeshapeleka taarifa kule. Kwa muhimu ni kutoa taarifa kwamba unaelekea wapi na kwa ajili ya nini na unataka nini. Kwa ile mizimu ya huku ambayo inaishi pale itatoa taarifa kwa ile mizimu ambayo inaishi kule ambako unakwenda wewe. Kwa hiyo ukifika kule utakuwa salama, utaishi vizuri. Ndio ile mnaweza mkaondoka 10, mkafika kule 9 wote wakaugua. Lakini wewe ambaye ulifanya jambo hili ukashangaa unafika kule una survive vizuri, maisha yanakwenda vizuri, shughuli zako za kupeleka unafanya vizuri mpaka unarejea nyumbani. Hii ni faida ya mti huu. Ni faida ya mti huu. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini nitakuja kufundisha jinsi ya washirikina wanavyowasiliana kupitia mti huu. Ni kama vile mawasiliano ya simu. Yaani mshirikina anaweza akampigia simu mshirikina wa Marekani, labda mshirikina au mchawi wa Tanzania anaweza akampigia simu mchawi wa Marekani kupitia mti huu na wakawasiliana. Nitakuja nikufundishe sehemu ya pili. Au labda ni mganga fulani anataka mganga, labda wewe ni mganga huko Kenya, labda unataka uwasiliane na mganga mmoja yupo Uganda, unataka apate taarifa zako na unataka nini. Kupitia mti huu mnaweza mkawasiliana na habari zikafika na yule akajua unataka nini na akakurudishia habari zako. Nitakuja kufundisha sehemu ya pili. Twende pamoja. Kama huja subscribe, subscribe ili usipitwe na darasa hili zuri sana. Nitakuja kufundisha pia kufungua kizazi kilichofungwa kwa mwanamke. Unakuta mtu anakaa muda mrefu hapati ujauzito na mwisho wa siku ana kumbe ameshafungwa fungwa. Kuna vitu vingi kuvuta wateja katika biashara, nitakuja nikufundishe sehemu ya pili. Kuondoa uchawi na majini katika mwili pia nitakuja nikuelekeze, na kuondoa vitu vibaya ndani ya nyumba na vitu vingine vingi. Kuna vitu vingi, huenda mti huu tukaenda na klipu 2 mpaka 3 kulingana na umuhimu wake. Inshallah leo tutaishia hapa. Unaweza ukakipata kitabu hichi. Hichi kitabu kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi. Namba 3. Kuna namba 1, 2 na 3. Hichi ni namba 3. Kinapatikana kwa bei ya shilingi 16,000, unatumiwa kwa PDF ukiwa nchi yoyote. Lakini ukihitaji kile namba 1 yake ya hichi, namba 1 ambacho ni Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi, chenyewe kinauzwa shilingi 7,000. 7,000 unakipata, ndo cha kwanza, ndo mwanzo wa elimu hii ya elimu ya miti. Utaipata humo. Alafu kuna namba 2 yake ile ambayo inaonekana hapo katika picha. Namba 2 yake yenyewe inauzwa shilingi 10,000 na yenyewe ndani yake ina miti mingi sana. Kumbuka vitabu hivi vina miti tofauti tofauti. Unaponunua cha kwanza Miti iliyomo kwenye kitabu cha kwanza haifanani na miti iliyomo kwenye kitabu cha pili, na miti iliyomo kwenye kitabu cha pili haifanani na miti iliyomo kwenye kitabu cha tatu. Yaani kwa hiyo kunakuwa kuna kama vile kuna mwendelezo fulani. Yaani ukinunua hichi unasoma miti hii, unanunua kingine tena unasoma miti hii, unanunua kingine tena unasoma, yani unajitanua. Kwa hiyo una mfano ukipata namba 1, 2 na 3 unakuwa umeshasoma zaidi ya miti 30 na matumizi yake na jinsi inavyofanya kazi. Sasa uhuwezi wewe uliyesoma miti 30 huwezi ukalingana na mtu ambaye hajui hata faida ya mti mmoja unatumikaje. Kwa hiyo ni moja kati ya elimu ambayo inatakiwa mtu ajifundishe. Mbali na hicho, kuna kile cha tiba mbadala kama kinavyoonekana hapo. Chenyewe ni kwa ajili ya magonjwa ya kibiolojia, kifua kikuu, sijui magonjwa ya ini, figo, moyo, mapafu, UTI, mambo ya fangasi, utayakuta humo katika hicho kitabu cha kibiolojia. Hicho kinauzwa chenye shilingi 10,000. Alafu mbali na hapo, tukienda kwenye mfumo wa dua, tunakuja kukikuta kile kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kwa utakwenda kujifunza namna gani Qur'ani unaweza ukaitumia katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hicho kinauzwa shilingi 12,000 kwa bei ya Kitanzania. Ukitoka hapo unakwenda kukutana na Barati namba 1. Barati namba 1 nayo ina majambo mengi, nimeshafundisha na klipu zake zipo katika chaneli hii. Kama hujajifunza bado elimu hiyo ya Barati, nenda kajifundishe elimu ya Barati katika chaneli hii, au upatie kitabu chake ambacho kinauzwa 15,000 namba 1, alafu kipo namba 2 yake na chenye kinauzwa 15,000. Kwa hiyo vitabu vya Barati viwili vinauzwa shilingi 30,000. Mwisho kuna kile kitabu cha Abjadi. Abjadi. Kitabu cha Abjadi kimetoka mwezi wa 7 huu, na inshallah tayari kina klipu 3 katika chaneli hii. Kama bado hujajifunza, nenda kajifundishe. Kuna faida ya herufi alifu, alafu kuna faida ya herufi B, na tutaendelea kuelekezana sababu mambo ni mengi, elimu ni nyingi, na watu wa mitishamba wamenifuata wamesema, "Shehe, mbona umetutenga, unazungumza dua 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 dua." Sema hapana, tutakuja tutakutana, tutaelekezana na huko. Kwa hivyo ni vitabu ambavyo unaweza ukavipata. Hichi cha Abjadi chenye kina 20 kama kinavyoonekana katika picha yako hapo, kina bei ya shilingi 20,000. Na hizo bei zote zinazopita kwenye vitabu ndio bei zake hizo halisi. Hizo ndio bei zake halisi. Kwa hiyo unaweza ukaipata vitabu hivyo, unanunua kitabu kulingana na mahitaji yako. Na ukitaka discount, mimi natoa discount, na hii discount ni kwa vitabu 8. Vitabu 8 gharama yake ni 105,000, ndio unapata vitabu vyote 8. Lakini mimi ukivihitaji 8 kwa siku moja kwa wakati mmoja, bila kuchagua, sijui unachukua hichi unachukua hichi unachukua hichi, unavitaka vyote kwa pamoja, unalipia shilingi 60,000. Kwa kuna discount ya 40,000 nzima na 45 naiondosha yote hiyo ya juu, ili kukupunguzia mzigo wewe umiliki vitabu vyangu vyote ukajifundisha ndani ya vitabu hivi. Naamini ukijifunza utakuwa mtu tofauti kabisa na ulivyo saa hizi. Ukafanyia kazi ndio unakuwa zaidi ya vile ulivyokuwa. Kwa hiyo ukihitaji vitabu vyote 8 unalipia shilingi 60,000, unatumiwa vitabu vyote hivyo. Mfumo ni mmoja, ni PDF. PDF ndio tunakutumia kwa njia ya PDF katika simu yako, katika WhatsApp au katika email. Inshallah tukutane katika sehemu ya pili ya faida za mti wa kivumbasi. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.